Muda mwingine tunabidi tutafute kwa njia yote mradi familia yetu iweze, lakini njia ambayo haitomuumiza mtu mwingine.
Yaani bora hata mganga kienyeji. Anaheshimika.
Tushamdepict mlinzi, mtu ambaye anakaa tu getini, ana issue yoyote.
Yani riziki yake haipati bila kuuza roho aise.
Kwa kuwa always jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha nakupa kile ambacho tunakiona kwenye video na kuja kukuletea wewe ambaye unastahili kukipata. Mlaji wa hivi vitu vyote ambavyo vinafanyika ni wewe ambaye always unatutazama kupitia Saitakuaje. Mimi naitwa Dash Clever, the Believer. Cheki na mimi kupitia mitandao mbalimbali huko Instagram napatikana, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote kuandika Dash Clever utaenda kunipata moja kwa moja. Lakini unyama huu ambao always tunaufanya hapa unapatikana pale mjini YouTube kupitia ile channel yetu ya Saitakuaje, channel pendwa pale. Nenda like, comment, subscribe ili uweze kupata yote ambayo tunayafanya huku. Na kipindi hiki bwana, usisahau ni kila Jumanne tunakutana pale Channel 10 Plus saa 3 mpaka 3:30 kuweza kujua hivi vyote ambavyo tunavifanya, ambavyo vinafanywa kwenye video zetu. Huwa yapo mtaani, tunaamini zile stories zipo na kuna watu ambao tunafanya nao interview huwa wanatuambia ule uhalisia wa vile ambavyo vinafanyika. Kuna mazuri, vile vile kuna mabaya. Kuna baadhi ya vitu tukiviona kwenye video kwa tunavileta mtaani na kuja kuona kwamba vina relate au no, lakini vingi huwa vinakuwa ni kweli na vichache huwa vinakuwa havina uhalisia, ni vya kutengeneza. Sasa leo tunayo hii hapa Mlinzi ambayo imechezwa na watu mbalimbali. Kama ni mtu wa kutazama filamu sana utakuwa umeiona. Ni short film ambayo ina mambo mengi sana, inatuelezea uhalisia wa maisha yale ambayo tunachukulia, jinsi ambavyo watu tunamchukulia mlinzi. Ukimwona leo hii mlinzi amekaa pale getini na kirungu chake, una yale ambayo unayafikiria. Unaweza ukaona ni mtu fulani ambaye hana majukumu labda, au ni mtu fulani ambaye amefeli maisha. Sometimes tunachukulia kama ni level fulani ya mwisho sana, lakini acha nikuambie kwamba ni kazi kama kazi nyingine. Kuna watu nyumbani amewaacha wanamtegemea, yani unamwona mlinzi getini kwako, nyumbani ni baba wa familia, ana majukumu mengi sana, anasomesha, analipa kodi na mambo mengine yote huwa anayafanya kupitia kazi ile ile. Kwa hiyo ni kazi kama kazi nyingine, though tunaidharau sana, lakini nikwambie kupitia Saitakuaje, tuache kila kitu kiende kama kilivyo. Unavyomwona pale kama anaendesha majukumu yake fresh, basi aendelee. Though kuna wale wengine mzee, kuna mlinzi mwingine ukutana naye anaswaga kuliko bosi, yani ukifika unaweza kwenda kumuulizia bosi, lakini the way anavyokujibu kwamba confidence yote inaisha. Lakini kupitia Mlinzi, filamu hii hapa tunakuja kujua kipi kilimaanishwa na sababu hasa. Filamu ambayo imeandikwa vizuri kabisa na Isarito Mwakalindile ambaye amechukua tuzo ya msanii bora wa kiume kutokana na yale mazuri ambayo ameyafanya, na series nyingi sana tumemwona akicheza mle. Huyo hapa ambaye anakuja kutupa story kamili ya Mlinzi ikoje, inahusu nini, ule uhalisia ambao umechezwa kule ndio kitu ambacho tunakiona. Je, siri hasa ambazo wanakuwa nazo wale watu wakubwa, mfano polisi, wanajeshi, hazitakiwi kusemwa hata kwa mke wake? Lakini je, ni kweli kwamba mwanamke ataweza kukuvumilia kwamba pale ambapo umeshuka kimaisha? Au niambie ambao unanitazama, ikitokea umeshuka kimaisha unaweza kwenda ukaa ukweni? Hatari sana. Isarito Mwakalindile huyo hapa.
Mimi lengo la kuandika Mlinzi ilikuwa nataka kujaribu kugusa maisha ya walinzi. Kwa mtu ambaye ameangalia filamu ya Mlinzi anaelewa nini ambacho nilikuwa nimekigusa, yani kuongelea kwamba mlinzi japokuwa tunamwona anatulindia mali, anatulinda pia, lakini ana maisha mengine. Na vipi maisha yake nyumbani yapoje? Na katika kazi yake anapitia changamoto gani? Wengi huwa tunapenda kuwadharau kwa sababu tunakuta tu wanatufungulia mageti, unajua ile. Au tu kwa sababu unaona tunawalipa kwa sababu wanatulindia kitu fulani tunawachukulia poa. Lakini tunasahau kama huyu ambaye anakulindia hicho kitu ni baba au ni mama nyumbani. Lakini akiwa nyumbani ana maisha gani? Na akiwa kazini ambapo wewe umelala anakulindia kitu chako au anakulinda wewe, anapitia changamoto gani? Na ndio ilikuwa lengo kuu la mimi kuandika movie ya Mlinzi. Mbali na hivyo pia, karibu tu kuonyesha kwamba mtu ambaye unaweza kumuona wa chini sana anaweza akasaidia vitu vikubwa ambavyo wewe hutegemei na hujaiviona. Ndio maana kuja kumwangalia kijana Afrika ambaye anawakilisha kundi la walinzi, uliona jinsi gani alivyopambana kuweza kumsaidia MC Mboneke kutokana na msala ambao alifanya nini aliupata. Yeah. Lengo langu mimi ilikuwa ni kujaribu kuonyesha tu maisha ya walinzi yapoje. Naelewa, ni mlinzi ana Ana survive vipi kwenye mazingira yake ya kazi endapo labda akivamiwa na majambazi. Unajua tunasikiaga tu sehemu fulani imevamiwa, mlinzi alikimbia au mlinzi alikufa au mlinzi aliumia hiki. Lakini kabla ya kuumia ni alisurvive vipi, alipambana vipi, aliwadhibiti vipi watu waliovamia lile eneo lake. Yeah.
Naamini wanawake wavumilivu kwenye karne hii ambayo tunayo hivi sasa wapo.
Wapo wengi tu.
Sababu wengi tunajua wanakuwa na mtu labda akiwa na kipato alafu baadaye akiyumba wanakimbia.
Wanawake wavumilivu wapo. Haitegemei kwamba zitabadilika karne ngapi, na ile wanawake wavumilivu wapo. Lakini sema tu ubaya ndo unatembea sana kuliko mazuri. Na ndio maana kesho na kesho kutwa watahadisiwa sana wanawake wanaowasaliti wanaume ambao walianza nao sijui nini na nini, vitu vingi. Lakini wanawake wavumilivu wapo mpaka leo, tena ni wavumilivu kuliko hata sisi. Kwa hiyo bado sisi kazi zetu kama za movie tunajaribu tu kuwakumbusha watu. Unajua kazi yetu ni kuelimisha, kuburudisha na kufurahisha, unaelewa? Lakini ndani ya kuburudisha, kuelimisha na kufurahisha bado tunawakumbusha watu kwamba kuna maisha fulani hapo ambayo inawezekana usiyaone kutokana na utandawazi wa sasa hivi. Labda mtandaoni tunatupia sana vitu vibaya vibaya nini, mambo mengi mabaya, lakini bado kuna mazuri watu wanayafanya. Bado watu ambao wanawake ambao wana uvumilivu bado wapo. Na kwa nini mimi niweza kuandika Afrika anaweza kuwa anaficha siri, labda anamficha mke wake hawezi kumwambia. Ukishakuwa polisi kuna baadhi ya kazi, baadhi ya mambo huwezi kuyapeleka nyumbani. Obviously, yani huwezi kuyapeleka kwa sababu ni siri. Alafu raia wa kawaida, yani hata kama ni mke wako lakini tayari ni raia wa kawaida, kuna vitu ukimwambia vinaweza vikamchanganya akili, tunaelewa. Akaa na viwaza labda na viota na vifanya nini. Kwa muda mwingine unaweza kaa labda Afrika alifanya vile kwa sababu ya kulinda akili ya mke wake, lakini pia Afrika naye alikuwa anapitia mambo magumu mengi na yeye amemzonga. Unajua alikuwa na maisha fulani akadrop, afu ana familia na nini, mwanamke anampush, anatakiwa, afu bado anakaa kwenye nyumba ya baba mkwe, unajua. Kwa mtu ana vitu vingi. Sasa ukianza kumuuliza kazini alifanya nini, unaona kama bado unazidi kumvuruga. Yeah.
Kwa tunaonyesha scene ambayo Afrika alikuwa alienda kupiga hela, of course ni kwenye tuseme ni kama kamari. Una lipi la kushauri kwenye kamari? Of course ziko sehemu nyingi zinakataza of course, lakini kwa mcheza kamari una lipi la kuongea according to ile scene kama mcheza kamari?
Sidhani kama zinakatazwa kubeti, maana serikali si inapata watu wanalipa kodi kupitia hizo nini ambazo kama Afrika enda hizo betting.
Yaani kwa mtu ambaye ameshazoea, unajua kuna watu wamefanya betting ofisi, mtu akitoka asubuhi enda anashinda pale. Kwa baba wa familia unaona kwa ni jambo jema au sio jema?
Kama inampa manufaa bro ni jema. Yani as long as akirudi nyumbani familia yake inakula, haijalishi. Yani huwezi kuanza kumjaji mwanaume kwa muda anapata vipi kipato. Muda mwingine tunabidi tutafute kwa njia yote mradi familia yetu iweze, lakini njia ambayo haitomuumiza mtu mwingine. Kama ameenda tu amekaa na beti hajamuumiza mtu na amepata hela na amerudi nyumbani amelisha familia, hata kama kesho atapigwa tena ataliwa. Kwenye maisha kuna kupata na kukosa. Yani kama yani ni mtu yoyote tu, kama hata sisi ambao tunaigiza. Sometimes unaenda ukafanya movie bure, lakini mbali na kufanya bure hujapata hela, lakini kuna namna imekupush. Unaelewa? Hata mtu alienda kubeti kwa siku hajapata, lakini unaweza shangaa apata experience kesho akaipiga timu nyingine akapata hela. Maisha popote bro. Nilivunjika, tuliulizia kioo cha BM7Cs na hisi ilikuwa bei gani. Pia kuna mtu ambaye nishikiana naye kutengeneza movie ya Mlinzi ambaye ni Jose. Ilikuwa ni gari yake, kwa hiyo tukaulizia kioo bei gani nini pale. Kwa hiyo tutavunja, na mimi nikaangalia usalama wangu pale, tukaseti kila kitu. Kwa hiyo tulivunja kweli, sio kwamba ni editing, ni kweli.
Au kuchubuka popote?
Style tulikuwa tushajua kwamba tutatupwa vipi. Unajua kabla ya kushoot au kufanya sini na waga tunajaribu kwanza, kuna rehearsal nini itaenda vipi, utatuaje, utafanyaje, je ukitua hivi utaumia, kwa utaumia, kama utaumia tufanyaje? Kwa basi tuweke hivi ili usiumie. Kwa hiyo before kufanya vile tulikuwa tushafanya kila kitu ambacho tunajua tunafanya nini. Sini ambayo ilikuwa na take two ni mara nyingi ni sini za kupigana. Fighting ndio unajua wewe umekosea, umefanya, kwa hiyo zinakuwa na take nyingi nyingi. Yani sini moja mnaweza kupiga hata, mnaweza mkatumia hata masaa 4 mnashoot. Mradi labda kateke unatakiwa ulinyoshe upige kwa mpaka ulipatie. Kwa mara nyingi kwenye sini za kwenye movie ya Mlinzi, sini ambazo zilikuwa na take two nyingi ni zile za fighting. Sana sana nitumia Mikocheni na Sinza. Nafikiri ilikuwa ni Sinza na Mikocheni sana sana.
Ukupata changamoto kwenye location?
Changamoto zipo, huwezi kukosa. Mfano changamoto ambayo tulikuwa tumeipata ni godown. Unajua mle kwenye Mlinzi wakati sisi tunalinda ofisi fulani na godown ambazo ina mali za watu. Sasa kupata afu godown tutaka tuonyeshe ni kubwa. Kwa kupata godown ilikuwa ni trick kidogo. Lakini movie unajua tunajua tufanye fanye mpaka mtu akaja akaona muunganiko, lakini haikuwa rahisi kwenye location, ilikuwa ni mtihani kidogo.
Umemsikiliza vizuri story writer wa Mlinzi, jitu la mwitu Isarito Mwakalindile, Isarito TMT.
Bonge moja la actor, mtu fulani mbavu hivi amekuja kutupa kwa nini ameandika mlinzi. Kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba ni watu ambao wanadharauliwa, wanachukuliwa poa yani, lakini kiuhalisia ni baba familia nyumbani. Wakati huo unaendelea kunitazama hapo, nikwambie una simu yako janja hapo, shika. Ingia kwenye internet, ingia Instagram pale, andika Saitakuaje kuweza kuona kila kitu. Ingia YouTube kuandika Saitakuaje, lakini kwenye mitandao mbalimbali huko Instagram, Facebook, Twitter, TikTok ni Dash Clever pale, ili uweze kuona behind the scenes zote hizo ambazo tunazifanya hapa. Yako makubwa ambayo tunataka kukuletea wewe ambao unatutazama, na sehemu pekee ni hii hapa. Kila Jumanne saa 3 kamili usiku ndo kipindi hiki hapa kinaruka. Baada ya kusikiliza sasa, kumsikiliza vizuri Isarito ambaye ni story writer, tunageuka kwako ambaye unatutazama, tunageuka kwako ambaye una maoni yani mengi sana kuhusiana na mlinzi. Ni story ambayo tunataka kuileta mtaani. Hasa nikwambie vile ambavyo tunakwenda kuzungumza mtaani. Wewe unamchukuliaje mlinzi ambaye unanitazama hivi sasa? Positive au negative? Lakini niambie wewe ambaye unatazama sasa hivi, mlinzi unamwona ni mtu wa aina gani? Lakini je, ukifeli maisha moja kwa moja unaweza ukaenda kukaa ukweni? Wako ambao wanaweza, wako ambao hawawezi. Sababu kamili ikoje? Nataka uje kuniambia. Lakini cha mwisho kabisa hapa ambacho nataka kuja kutuambia, je, ni kweli kwamba wao watu wanadharaulika? Sasa twende mtaani tukajue vile ambavyo watu wanasema. Comments zipo nyingi sana though kuna positive na negative kama nilivyokuambia. Nataka kujua sasa vile ambavyo watu wanasema huko mtaani kupitia Saitakuaje.
Walinzi naweza kusema watu wanachukulia kiurahisi sana kazi ya ulinzi. Lakini kazi ya ulinzi ni kazi kama kazi nyingine. Kwa sababu pia ulinzi unatakiwa una vyeti, ulinzi pia unatakiwa umesomea, na walinzi pia ni kiufupi ulinzi pia ni kozi kama kozi nyingine ambazo zinafanyika. Kwa hiyo mpaka unamuona mlinzi amesimama pale, basi naye amepitia training zake, amepitia mafunzo, amepitia discipline fulani na aina fulani. Kwa hiyo unaweza ukasema mlinzi hana tofauti sana kubwa na askari, hana tofauti sana kubwa na mwanajeshi, kwa sababu majority ya wanajeshi, majority ya walinzi, tuseme majority ya wanajeshi, majority ya askari, majority ya kazi nyingine kubwa ambazo zinalinda watu zinatoka huko kwenye ulinzi. Kwa hiyo ukisema ukimwongelea mlinzi, huwezi kumwongelea mlinzi ni mtu mdogo mdogo. Tuseme tu kwa sababu ya movie zetu ambazo zinafanyika kila siku Tanzania, tushamdepict mlinzi mtu ambaye anakaa tu getini, ana issue yoyote, analinda tu, au tuseme kwenye lifestyle yetu ya kawaida sisi tushamzoea mlinzi ambaye analinda tu in case kwa sababu analinda, lakini ulinzi ni kazi. Ukimwongelea mlinzi ni mtu ambaye anakulinda wakati wewe umelala usiku. Anakulinda, anakupa amani, unalala nyumbani unasema mimi niko safe, vitu vyangu viko safe kwa sababu kuna mtu nje ananilinda. Sasa huyu mtu nje anayekulinda ni sio mtu wa kawaida, ni sio mtu ambaye yupo tu ilibidi awepo pale au kamekosa kazi kwa sababu ameko pale. Mlinzi alokusimama nje anayekulinda usiku ni mtu ambaye amesomea, ni mtu ambaye anaijua kazi yake, ni mtu ambaye ana familia yake, ni mtu ambaye anatafuta riziki na ni mtu ambaye anafanya profession yake kama wewe unavyoamka asubuhi kwenda kazini au kusomea hicho kitu ambacho unachokifanya. Kwa hiyo it's time tuwape value walinzi, kwa sababu mlinzi sio mtu tu ambaye unayemuona wa kawaida au sio mtu tu ambaye anatembea barabarani au amekosa kazi. Wengi tunaamini mlinzi ni mtu ambaye amekosa kazi, kwa hiyo anatumia tu kigezo chengine kutafuta kazi, lakini hapana. Mlinzi ni mtu ambaye amesoma, mlinzi ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Yaani kiufupi tunasema ulinzi ni kazi, ulinzi ni ajira, na ulinzi ni kazi kama kazi nyingine ambazo zinavyowafanya watu wengine.
Mlinzi nafahamu mimi ni mtu ambaye kwanza anadharaulika katika jamii ya watu waliozunguka. Alafu pia mlinzi, sisi tunavyojua sisi mlinzi ni mtu ambaye yani keshafeli kwenye kazi zote za kiulimwengu yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani hana kazi ya kufanya yani zaidi ya ile kukaa getini pale kufungulia watu. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tunamchukulia mlinzi ni mtu ambaye tayari yani anadharaulika yani. Hana kazi ambayo itakuwa tuseme kwamba ya kuheshimika kama vile wanavyoheshimika watu wengine. Ndio mlinzi ninavyomuona kwangu mimi.
Kwa hata mimi mwenyewe pia siwezi kufanya kazi ya ulinzi. Bora nife na njaa yani.
Yaani wewe kudharaulika, lakini kipato anapata hata kidharaulika.
Sawa, kipato napata, japo nadharaulika. Sawa. Lakini kwangu mimi yani naona ni kazi ambayo ni ya mtu hali ya chini kuliko kazi yote. Yaani bora hata mganga kienyeji anaheshimika.
Kwa hiyo sasa hivi ikitokea mtu amekupelekea umewekea hata milioni hivi ambapo kuna kazi ya ulinzi sehemu, unaenda ufundishwa kushika bunduki kufanya hiyo, kwa hiyo ukubali.
Ah, kaka ulinzi milioni? Hapo kaka hapana bana.
Wako kuna makampuni yanalipa vizuri unajua.
Ndio, najua kuna makampuni yanalipa vizuri. Lakini ulinzi wa sisi tuliozoea sasa kwenye makampuni hakuna kampuni inayolipa kwa bei nzuri. Sisi tunaona ndugu zetu wanafanya katika kampuni hizo, mtu alipo 150,000, anakaa na kirungu getini pale, bosi kule anakaa na bastola, yuko ndani bosi na bastola, yeye yupo getini na kirungu. Sasa huoni kwamba hao ni maajabu pia?
Unahisi kwa nini walinzi wengi ni wazee wazee, yani sio vijana?
Kwa sababu mzee yeye tayari keshamaliza, hana cha kupambania. Kwa hiyo akaenda ukaa getini pale uongo, mwisho wa mwezi ukifika kazi yake kulala. Akiamka kufungua geti, mwisho wa mwezi achukua hela yake. Sasa mimi kijana naweza kujituma nikapata zaidi ya 150,000 kwa mwezi. Kwa hiyo inabidi niende nikapambane na mambo mengine, sio kusubiri 150,000 au kusubiri 200,000. Ila ulinzi ni kazi ambayo inadharaulika ni kwa wastani yani. Mtu ukimwambia unafanya kazi ya ulinzi, akaona da, hata mwanamke mwenyewe sijui kama anakubali kwa haraka haraka. Hiyo hali tu.
Bora ukafanya kazi kibanda cha kiberiti.
Bora wewe mganga kienyeji. Yaani mimi nakwambia.
Kumuona mlinzi namchukulia kama ni mtu ambaye anafanya kazi yake kwa tabu sana. Kama yani riziki yake haipati bila kuuza roho aisee.
Kwa nini mpaka auze roho?
Unajua kazi ya ulinzi ni kama yani utafutaji mmoja mgumu sana. Ni mtu ambaye anashinda getini, anafanyaje afu yani kuna changamoto mbalimbali ambazo anaweza kukutana nazo kama kuvamiwa, kufanyaje. Sawa, vitu vingine kama hivi hapo. Sawa.
Kwa hiyo vile vitu ambavyo vilitakiwa vimkute bosi vinamkuta mlinzi.
Vinamkuta mlinzi ya. Kwa sababu gani naona wanadharaulika? Ni kwa sababu ni kazi ambazo wanazifanya hazina ni hawana, ni kazi ambazo wanazifanya hazina msimamo kwao. Ya. Sema inakuwa inabidi kwamba kwa kuwa anatafuta maisha, atafuta pesa hivyo, yani vitu vingine viweze kuendelea.
Maoni ya wadau pamoja na maoni ya director yote kwa pamoja tukiya combine tutakuja kupata kitu kimoja kwamba ni maisha uhalisia ya mlinzi. Sometimes unajua zinatokeaga kesi wanasingiziwa. Nyumba ikivunjwa utasikia mlinzi ndo mtu wa kwanza kuwa suspected, yani mtu wa kwanza kudhaniwa kwamba anahusika kwenye kile kitu ambacho kimefanyika. Though kwenye hii filamu hatukuonyeshwa, lakini ukweli ni kwamba yako mambo mengi ambayo anakutana nayo. Kwanza kabisa ni scenario ambazo anakutana nazo. Sometimes mlinzi upo nje anafanya kazi yake, bosi upo ndani. Kinachotokea huku nje kama CCTV kamera hakuna, bosi hawezi kuona kinachotokea. Na kama tulivyoona kwenye mlinzi yenyewe, yametokea mambo mengi lakini bosi hakuwepo wala tukumuona. Majanga ambayo yametokea, mwisho wa siku walinzi ndio wamekabiliana nayo. Sometimes walinzi wanafanya kazi kubwa sana mpaka wanakuja kupoteza maisha. Lakini mlengwa mkuu ambaye anatafutwa huwa mara nyingi sana ni bosi wa eneo ambalo mlinzi analilinda, lakini majanga kija kutokea na deal na yeye mwenyewe mlinzi, japokuwa bosi yupo ndani na mlinzi yuko kwa sababu ya bosi pale. Kwa hiyo anafanya mambo mengi. Tuhitimishe kwa kusema kwamba ni binadamu kama binadamu wengine. Ulinzi ni kazi kama kazi nyingine. Wako watu wanakwenda kusoma kozi kabisa ya ulinzi, lakini yako makampuni mbalimbali ambayo yanatoa kozi za ulinzi, mwisho wa siku watu wanakwenda kupata ajira. Kwa hiyo ni sehemu ya ajira, ni sehemu ya kulinda jamii, vile vile ni sehemu ya kuonesha vile ambavyo watu wanapata mafunzo na kwenda kuya practice ama kwenda kuyafanyia kazi katika sehemu husika. Saitakuaje imekunyanyulia vyote hivi? Imekunyanyulia director pamoja na story writer ambaye ni Sarito, imekuletea wadau ambao wametoa maoni yao kuhusiana na mlinzi, lakini vile vile imekuletea story kamili ya mlinzi, vile ambavyo wanachukuliwa. Dhani sasa kama ulikuwa unadhana potofu ama kama ulikuwa hutaki kwenda, unaweza sasa kwenda kufanya hiyo kazi. Isionekane kama ni kazi ya mtu wa mwisho, mtu aliyefeli maisha kabisa, kwamba unakwenda kufanya kazi ya ulinzi. Ni kazi nzuri ambayo sometimes ina heshima, na unayemwona mlinzi getini kwako ndio baba wa familia huko, kwa hiyo ana majukumu mengi sana. Ukimwona mheshimu. Wewe kama ni mtoto wa bosi umemkuta mlinzi pale getini, haina haja ya kumpita na kumwangalia ukamshusha hivi. Kwa hiyo fanya vile ambavyo unaona ni vizuri sana. Mwisho wa siku tunahitimisha kama ilivyo hivyo, na siku zote ambayo tunafanya vitu vizuri hivi hapa tunakwambia yako mengi ambayo tunafanya, lakini wako wetu wengi ambao wanahusika sana. Saidi A Nyamgunda ndo my production manager, Dragon anahakikisha na shoot na kuedit kipindi hiki hapa. Vyote hivi unavipata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, andika Dash Clever huko unaweza kupata kila kitu. YouTube pale andika Saitakuaje ili uweze kuona hivi vyote ambavyo tunavifanya humu ndani. Lakini always tunamaliza kihivi, nikwambie haina haja sana ya kuwaonesha watu mazuri yako, kwa sababu watu watakujaji kwa yale mabaya tu. Watu wakionyesha mazuri kiasi gani hawawezi kukupa value ya ule ubora wako. Waache waamini kile unachokiamini, wefanye kile ambacho unakiona kwako ni bora. Mimi na wewe tukutane Jumanne ijayo kupitia Saitakuaje tena. Bye bye.